Mwaka huu ni karibu kuliko 2020. Yeah. Kwa hiyo tayari tumekwisha kuwapata wagombea wetu, na wagombea hawa si wengine ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza wake ni Dr. Emmanuel John Alfonso Nchimbi. Na kule Zanzibar tunaye Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hatukutaka kukawia, hatukutaka kuchelewa. Wazungu wanasema the earlier the better. Na hakuwahi mtu kulaumiwa kwamba wewe umewahi. Wengi hulaumiwa kwa kuchelewa. Na sisi tukaamua kwamba sasa sisi tunawawaisha, tuwape faraja ya moyo, tuwape utulivu wa akili kwamba mbaki sasa kufikiria kwamba tunatekelezaje hii ilani nyingine tutakayokabidhiwa na Watanzania na wana CCM 2025 2030. Kwa sababu hii ya 2020 2025 mmeifanya vizuri sana. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi katika azimio ambalo liliridhiwa kwa vikao kikawateua wateule wetu hao. Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Sasa kazi imebaki kwetu. Kazi imebaki kwetu sisi viongozi, sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba tunapata ushindi wa kishindo. Niwapongeze kwamba nimearifiwa hapa kwamba mmepata ushindi wa serikali za mitaa asilimia 99 plus. Hiyo haitatosha kwenye uchaguzi wa dola, kwa maana waheshimiwa madiwani, wawakilishi, wabunge na waheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ule urais wa Zanzibar. Tunataka tuwapige kweli kweli. Sisi Chama cha Mapinduzi, we are not going to take things for granted. Yaani hatuwezi kuchukua tu mambo hivi hivi. Hawa mabwana hao wa vyama rafiki hao, tunataka tutumie silaha nzito na za kisayansi kuhakikisha kwamba tunawashinda kitakatifu. Hatutajali kwamba tutumie silaha gani, mbona hawa bwana kama wana nguvu. Sisi tutatumia bomu kuua nzi. Na wapiganaji ni ninyi na mimi. Twende tukisemee Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Akisimama kila mmoja hapa, viongozi wamesimama. Akisimama kila mmoja hapa atataja vitu ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya. Na twende kifua mbele tukisemea hayo. Twende bila wasiwasi yoyote. Tujigambe, tujivune, tuwe na nyodo zilizofanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tuogope? Watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wetu wakuu wa serikali zetu mbili wamefanya mambo makubwa sana. CCM oye! Kwa hiyo twende kifua mbele, twende tutafute kura za heshima kwa viongozi wetu hao. Hatuna sababu kwa nini tusishinde. Lakini ndugu zangu, tunakwenda kwenye uchaguzi, tunatakiwa tuwe wamoja. One party, one voice, one direction. Chama kimoja, sauti moja, uelekeo mmoja. Hapo ndipo tutakwenda tuwashinde vizuri na tuwashinde kweli kweli.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama jumuiya ya wazazi mkoa wetu wa Njombe tunaishi kwa mahusiano mazuri na ushirikiano mzuri na Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Mzee Deo Sanga na mwenyekiti na mbunge wetu wa Makambako, kwa namna ambavyo Wanatushauri, wanatuelekeza. Kwa hiyo haya ni mahusiano mazuri ambayo kwa kweli tunajivunia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri unanifahamu toka mwaka 2022 sikuwa hivi, sasa hivi nimenenepa na kitambi. Kwa hiyo tunaishi kwa raha na amani kabisa. Kwa hiyo haya yote ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi jinsi wanavyoishi na sisi jumuiya. Lakini jumuiya zetu ziko tatu. Tuna mahusiano mazuri, jumuiya ya vijana, jumuiya ya wanawake, tunashirikiana kwa umoja, kwa ushirikiano na kwa mahusiano makubwa sana. Kwa hiyo tuko vizuri sana. Lakini ndugu mwenyekiti, katibu wetu hapa amegusia kwamba katika mkoa wetu wa Njombe, kwa maelekezo yako tukiwa kwenye baraza la wazazi taifa, kwamba kila mkoa uhakikishe unajenga nyumba za watumishi, mikoa, wilaya. Ninataka niseme kwamba katika mkoa wetu wa Njombe tumetekeleza hilo. Tumejenga nyumba ya mtumishi ambayo ukizunguka mikoa yote mwenyekiti, haipo nyumba kama hiyo.